Ya Petro wakaokoka watu 3,000, aliporudia wakawa 5,000 wanaume tupu. Kanisa likaanza kukua na kupata nguvu. Baadaye watawala wa Kirumi, aliinuka mtawala anaitwa Nero, ni mtawala wa tano. Kuna watawala 10 wa Kirumi waliotawala, lakini mtawala wa tano aliitwa Nero. Mfalme Nero akawa muuaji, akaanza kulitesa kanisa la Mungu, kuwaua. Huyu Petro akasulubiwa miguu juu kichwa chini, akafa pale Rumi mwaka wa 78 baada ya Yesu kufa. Bartholomayo akafa amepigwa mkuki wa sumu, amepiga magoti. Wote waliokuwa wanatokea mbele ya macho ya Bartholomayo wanakufa. Walimwangusha kwa nyuma, alikufa amejaa neema ya Mungu. Alexander akasulubiwa kwenye msalaba wa X, ndio maana ile nchi ikaitwa Alexandria. Paulo akakatwa na panga Rumi. Yohana mtume peke yake Mungu akamfanya kuwa kama chuma. Nisikilize vizuri. Walimchukua Yohana wakati mwingine wakampiga mishale yenye sumu kali mwili mzima. Walijipanga vijana wengi wenye mishale, wakapiga, hakuna mshale uliingia. Wakamchukua Yohana wakamtumbukiza kwenye mapipa yanayochemka na lami, akachemka Yohana akashindikana. Wakamchukua Yohana wakamvuta kwenye gari linalokimbia kasi barabara yenye kokoto. Wanamaliza, Yohana hana hata jeraha. Wakamchukua Yohana wakamkata mkono, mkono ukakatika, wakapeleka kwenye kanisa lake la Efeso, maana wakati huo alikuwa askofu mkuu wa Asia. Wakaenda wakamwapa watu washirika wake kwamba Yohana tumekata mkono wake huu, damu zinamtoka, lazima atakufa. Wakambeba wakampeleka Patmo. Kisiwa kilikuwa kimetengwa, hakuna mtu anakwenda. Mawazo yao ilikuwa Yohana afe. Akiwa Patmo, Yohana anasema nikawa katika roho ile siku ya Mungu, mkono mwingine hana. Ghafla anasema nikasikia sauti nyuma yangu ikisema nami kama sauti ya maji mengi. Anasema nilipogeuka nimwangalie mtu yule, alikuwa amevaa vazi jeupe pe ambalo hakuna dobi yoyote anaweza kulifua duniani. Nywele zake zikawa nyeupe kama singa za ngamia. Kwenye kifua akawa amefunga mshipi wa dhahabu. Miguu yake ni kama shaba iliyosuguliwa. Amejaa utajiri tele. Alafu sauti yake ni kama sauti ya maji mengi. Anasema niliposikia tu na kumwona nikaanguka, nikawa kama nimekufa. Alikaa na Yesu, kumbuka, alikuwa anaegama kwenye kifua cha Yesu. Lakini Yesu alipomtokea Patmo kama mtawala aliyeshinda kifo na mauti, Yohana hakuweza kustahimili. Ndio maana wanaofanya mzaha na Yesu wanaishi kwa kutumia akili, mbele watajuta. Yohana akaanguka, alafu akaambiwa hivi, akaona TV za mbinguni, akasema hivi, hayo unayoyaona yaandike. Wewe leo ndio unaanza kuangalia TV. TV Yohana aliziona mapema, kuanzia Daniel aliona TV. Mungu alizileta. Wale wataalamu wa leo, maarifa yanapoongezeka sio yanaongezeka ya kwao, ni Mungu anawafunulia kwa sehemu mambo ya mbinguni yako tele yasiyojulikana mpaka leo. Akaona TV, akaambiwa hayo unayoyaona yaandike, yapelekee makanisa yale saba. Saba. Mkono mwingine ukaota, Yohana akaanza kuandika. Kule wanasubiria Yohana afe, huku Yohana ameota mkono mwingine, ana kazi ya kuandika kitabu cha Ufunuo. Apewe sifa Mwokozi.
Mungu ni zaidi ya chuma.
Amen.
Huwezi kumfananisha na silaha yoyote. Unaweza kupiga bomu na mtu asivunjike na bomu. Apewe sifa Yesu.
Amen.
Andika. Yohana akaanza kuandika. Sasa alipomaliza kuandika maonyo ya makanisa saba, yale makanisa saba yanamaanisha nini? Makanisa saba yanawakilisha joto la kiroho la kila dini iliyoko duniani mpaka ya wapagani. Joto ile dini unayosali, ukitaka kuipeleka maabara ikapimwe, ipeleke kwenye maabara ya makanisa saba, utaona kanisa la kwanza Efeso. Efeso lilikuwa limepungua kumpenda Mungu. Akasema, najua unajitahidi kuchukuliana na watu wabaya, lakini umeacha kupenda kama mwanzo. Kanisa likaonywa kwamba usipofanya hivi naondoa kinara mahali pake, maanake nalifuta kanisa lako kwenye ufalme wangu kwa sababu ya kupoteza kupenda peke yake. Usomage vizuri maandiko. Nalifuta. Kwa hiyo nyinyi mtakuwa mnasali, kumbe mlishafutwa siku nyingi. Mnaenda mnaomba, mnatubu, mnatengeneza, unajitahidi, lakini mshafutwa. Kwa sababu kanisa linaloabudu limepoteza kumpenda Mungu kwa uhalisia. Na upendo, kazi ya upendo, watu wanaopenda, upendo haumfanyii mtu jambo baya. Upendo hauwezi kushindana na maandiko ya Mungu. Upendo wa kweli huwezi kupinga andiko moja ukalichukua na lingine ukakataa. Apewe sifa Mwokozi.
Amen.
Upendo wa unafiki ndio unasema. Upendo wa kweli unasema haumfanyii mtu mwingine jambo baya. Una uwezo wa kuvumilia yote hata kama ni magumu. Bwana apewe sifa. Sasa leo hii ukichukua kwa sura ya sasa tunayekaa, kanisa lililopoteza upendo leo unalipata Marekani. Marekani waliubeba Upentekoste wakausukuma duniani kote, lakini leo wamerelax kabisa. Wao wanafukuzana na maarifa, wanaongeza maarifa, lakini kwa habari ya kumpenda Mungu kwao imekuwa adimu. Mmoja alikuja hapa akasema, sisi kwetu hatuna shida na hiyo. Sijui niliwahi kwenda kanisani bado mdogo sana, niliona mama anaenda siku moja. Alikuja mzungu mmoja anaongea naye pale. Wamepuuza, hawataki kusikia. Kanisa la pili Sadi, Simina. Simina, kanisa hili leo la watu wanaokufa baada ya kuokoka wanakubali kufa. Linapatikana nchi zote sasa hivi za Kiarabu zote. Yaani ukisema nimempata Yesu unajiandaa kufa, na wako tayari wanakufa. Nilikupa ushuhuda jana, sura ya kanisa hilo linaloteseka mpaka sasa. Ukipima joto la kilo unalipata nchi za Kiarabu. Kila anayepeleka injili Uarabuni anajiandaa kufa, na kila anayeokoka anajiandaa kufa. Hao wanakufa na anasema muwe waaminifu mpaka kufa, nami nitawapa taji ya uzima. Siku 10 za mateso, wafalme 10 watainuka, mnapata wokovu kwa mateso, mwendelee kuwa waaminifu. Siku 10 zinawakilisha wafalme 10. Bwana apewe sifa. Lakini kanisa linalofuata linaitwa Pergamo, kanisa lenye mafundisho ya Balamu, kanisa lenye mafundisho ya masanamu.
Amen. Amen.
Masanamu, kuabudu makaburini, ibada za wafu. Likaonywa kwa habari ya ibada za sanamu. Ibada za sanamu zimeonywa sana. Siwezi kuchukua leo nimchonge mke wangu sanamu alafu nimweke nyumbani, alafu akiwa hayupo linamwakilisha yeye. Ndio maana amri ya pili Mungu akakataa, akasema usijifanyie sanamu. Kwanza hujawahi kumwona Mungu, hujawahi kumwona Yesu. Ile sanamu unachonga na mtu wa kawaida ameigiza tu. Unakosea. Unasali salamu ya Maria, Maria hayuko hivyo. Hakuna mtu alimpiga picha Maria. Apewe sifa Mwokozi. Kwa hiyo dini hii ya wakosefu, dini inapatikana Italy na nchi zingine ipo. Apewe sifa Yesu.
Amen.
Dini ya tatu unaipata kwenye kanisa la Thiatira, kanisa lenye mafundisho ya Yezebeli, mafundisho ya ushoga, zinaa duniani kote. Uingereza linaeneza ulimwenguni ushoga. Ndio maana ushoga sasa hivi unahubiri ushoga, ushoga. Na kanisa hilo sasa hivi askofu wao mwingine ameolewa Marekani, kamwambia mke wake nataka kuolewa, mke wangu na mimi nina hamu ya kuolewa. Jamani wewe si umenioa? Na mimi zamu yangu. Lakini wewe si ni askofu sawa, lakini nina hamu ya kuolewa. Akaolewa, harusi ikafungwa, dunia nzima ikatikisika. Jamani na wewe, lakini dini yao ipo. Wao wenye dini wanajijua. Apewe sifa Yesu. Lakini Mungu akaiahidia ile dini akasema, watoto wako wote nitawatupa kwenye ukimwi, kwenye vitanda. Usome maandiko. Wengine bora wanasali tu, kukicha sawa, kusipokucha sawa, niko sawa, hajui anasali wala anaswaki. Usomi uangalii hivi. Unafikiri kusali kunasaidia mtu kumpeleka mbinguni? Mbona wanaosali mpaka wachawi wanasali, tena wanasali na usiku wa manane. Wanasali wachawi. Apewe sifa Mwokozi.
Amen.
Kasolo hawezi kuja kusali kanisa la Msoloka, hawezi kanyaga kama hata wavae mapembe ya kichawi yote ya Pangani na Tanga yote na Tanzania, maana mapembe yote ya uchawi Tanzania yote nimeshazunguka yote yote, na nimehubiri maeneo mengine hatarishi mpaka waimbaji huwa wanaanguka, bandikia mikono, wanasimama, tuendelee na injili. Apewe sifa Yesu. Wewe usifikiri nahubiri hivyo. Mchungaji Soloka yuko hapa kwanza, ukinitafuta mimi bidhaa dini. Hivi hapa nikimaliza mwezi wa 10 wote niko Shinyanga. Naichambua Shinyanga mjini, Shinyanga Maswa, napiga na miji mingine huko. Kwa Wasukuma. Nasukumiza injili. Apewe sifa Mwokozi.